Kwa kweli kizuri hakidumu.
Mama mtabiri, mfalme yupo katika kaya yako.
Nahitaji kujua ni kitu gani kinachompa nguvu mtabiri, na ukilete hapa mara moja.
Aghalabu laiti ningelijua hata chembe ya moja unaloliongea. Sifahamu chochote.
Hasira yangu ikichukua nafasi utajutia. Narudia kwa mara ya mwisho, ni kitu gani kinachompa nguvu mtabiri, na ukilete hapa sasa hivi.
Ninachojua mimi, mtabiri anatumia nguvu za Mungu tu. Sijui lolote.
Pole sana malkia wangu. Najua yote yameshatokea. Lakini chanzo ilikuwa ni nini? Yaani mpaka tukio linakuja kukukumba. Mwanzo ilikuwaje?
Nilikuwa na vijakazi wangu. Nilienda kuwaelekeza kwenye ule mfereji ambao hautakiwi kugusa maji. Nilienda kuwapa maelekezo wasiguse yale maji kwa sababu atapotea kabisa. Sasa kipindi tunarudi kakutana na mtabiri. Vijakazi wangu alimsalimia mtabiri, lakini mtabiri hakuitikia. Nilipomuuliza kwa nini huitikii salamu ya vijakazi wangu, akaniambia kwamba yeye sio mtabiri. Akasema yeye ni mfalme.
Mfalme? Yaani
Mfalme Wambura ametoka kisimani
ametekwa na nani?
Na mtabiri.
Malkia, ugua pole, wacha niingie kwenye majukumu. Twende unipeleke.
Binti, kuanzia leo utaishi hapa katika ngome yangu, na wewe ni mke wangu. Na jinsi ulivyo mzuri, Tanzania mtoto mzuri sana. Hey. Nyaimbo,
Mfalme.
Mbona ngome nyeupe? Sioni walinzi wala vijakazi. Tatizo nini?
Ni jambo la kusikitisha sana mfalme. Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru.
Unamaanisha nini Nyaimbo?
Ulivyoondoka tu, vijakazi wote wameondoka katika ingome.
Kwanza mimi sikimbiwi. Nitamkamata mmoja baada ya mwingine. Na yoyote nitakayemkamata nitamuua kwa ncha ya sindano. Kidogo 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 kidogo. Simchinji mtu. Nataka afe taratibu. Nataka mtu afe taratibu. Sawa Nyaimbo? Mbona una wasiwasi baada ya kuniona? Inaelekea ulikuwa unakimbia, si ndio? Binti, mimi Mfalme Kigobora sikimbiwi. Na hata ukijaribu kukimbia hapa, hauwezi kuona njia hata siku moja. Jogaya, kamate pelele nyumbani na utapata adhabu kubwa sana leo. Bile.
Alembe. Karibu, chukua kiti. Karibu.
Asante mama. Za hapa.
Salama tu, habari za huko?
Mama ni nzuri lakini sio nzuri sana. Kwa sababu yalonipeleka sikufanikiwa. Nimefanya jitihada kubwa sana kumtafuta mdogo wangu pamoja na yule binti. Sijabahatika kabisa kuwapata.
Na wasiwasi, maana tangu walipoenda hawajarudi. Ina maana ilikuwa kauli ya mwisho kwa mwanangu.
Mama, usiwe na wasiwasi. Yawezekanika muda wote na saa yoyote wanaweza wakarudi.
Sawa mwanangu, tuombe Mungu, maana ile himaya na historia nayo na ninaifahamu vizuri. Sijui kama mwanangu atakuwa mzima.
Maana hata mimi baada ya kufika katika ile himaya kuna mambo mengi sana nimekutana nayo. Kwa kweli ile himaya mama inatisha. Na kingine mama, kuna kitu nataka nifahamu kutoka kwako. Katika uzao wako ulituzaa wangapi?
Mwanangu, dunia inaenda mwisho, na unavyoniona mimi mama yako, umri unaenda, inabidi kila kitu tuweke wazi. Kiukweli kabisa, mimi sio mama yako mzazi.
Basi mwanangu, basi basi. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Na ndio maana nilipofika kwenye ngome ile watu walinifananisha sana na yule mfalme.
Ile ya heri ungecheza na sharubu za kambale, ungemgeuza kitoweo kuliko kucheza na mkia wa simba aliye mawindoni. Mimi ndiyo Mfalme Rukila, mtawala wa ngome hii ya Buhigwe.
Nalijua hilo mfalme.
Mkamateni!
Kwani kuna nini jamani eh? Kwani kuna nini jamani eh?
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya. Binadamu hao binadamu, tumekuwa kama wanyama porini, tunauana tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani,